Karibuni kwenye The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, tafadhali na kuomba ama na kusihi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako. So what's up guys, nini imekuwa ina happen kwenye mitandao? Yeah, kama tulivyoona last week, Zari amekuwa na trend hadi kuitwa bungeni, kitu ambacho kimewafanya watu waanze kuichekelea Tanzania sana. Kwa mfano, yani kuna watu ambao hawakuelewa kwa nini mtu raia, yani raia wa kawaida aitwe bungeni, because unajua watu wenye wako bungeni huwa wameapishwa, yani wameapishwa, wamekula kiapo kwamba they will keep the secrets za nchi. Chenye kina happen bungeni kinabaki hapo, like akitoki hapo. So watu hawakuelewa kwa nini mtu wa kawaida tena anayejulikana kwa udangaji, yani she's famous for that, na she's famous actually for video like video za ngono hivi, yani kwa nini mtu kama huyo aingie bungeni? Yani what kind of example is that, eh? Na kweli kuna watu wengine especially wa nchi zingine wamekuwa wanaichekelea Tanzania sana na they have been ranting about it actually. And let me read some comments from people. Unaona huyo aliandika hivi: "You know, I wonder how primitive TZ parliament is. How can you allow a raia to enter into the parliament? Wa, mimi hayo nimeona tu nchi ya Tanzania pekee." Mwingine akacomment "Only in TZ." Mwingine akaandika "Let her come in Kenya tuone, hata kama anaruhusiwa karibu na gate ya parliament. It is only in TZ where there is no education. Most MPs are primitive na kwao UG hajawahi ingia parliament." But hiyo ya MPs kuwa primitive might be true, manake most MPs wa TZ hawajasoma. That is what tumewahi kusikia ama that is what we know. Eh? So huyu akaandika, huyu mwingine akaandika inaitwa katiba, katiba sio primitivity. Kama MP ana haki ya kuleta wageni wake, but let me ask, mgeni wa bunge ana impact gani katika maamuzi, taratibu au sheria za nchi? Simply a guess. It is high time hii mentality ya Wakenya baadhi kutujudge na maneno mabovu based on their standard iishe. Huyo alikuwa on the side of Zari. Actually he was showing that it's okay for her to go to the parliament hata kama yeye ni raia. Huyo akaandika "But TZ likes kiki even in parliament." Na huwa unaona Zari anawatukana wa TZ cause lack of education, na Zari anajua it's only in TZ that can make her trend, no other country. Wewe unataka kusema kama Tale Tale hangekuwa mbunge Zari angeenda hapo? Kesho ataanza kuwanyoosha wenye hamna akili kwa sababu kaingia parliament. That's true, that's true. Actually we know Zari for her michambo yenye huwa anawachamba wa TZ, like vijembe venye huwa anawapatia wa TZ. So we know Zari for that actually, and what this person commented is very very true. Zari ataanza kuwanyoosha kama kawaida, but I think Tanzanians are used to that, so it's okay. Huyu akaandika Watanzania tuko milioni 60 plus. Sasa wanaokaa na kumwabudu Zari ni less than a million, so why to take offense kwa wajinga wachache? So I hate mkianza sema Watanzania asifu wote tunashinda mitandaoni, na hii ya baadhi yenu kutubelittle inaudhi sana. Bado mna makasiriko na sisi. Uprimitivu wetu ndio ulimchanganya Maradona wenu. Instead of save your precious time, support your business here bragging about our parliament. Mnajiona kina nani? Huyu alikuwa anamtetea Zari. Huyu mwingine akaandika hawana akili kabisa wa TZ. Bado yeah. Huyu akaandika "I think it's more embarrassing for women of Zari's age and she class isn't I mean I think hapa alimaanisha and she claims she's a millionaire, alafu akaweka question mark, to beg to be an ambassador in people's country. If it was her country, we would have said she loves her country. Now, what kind of desperation and embarrassment is this yawa? An ambassador for free in people's country. Alafu akaweka zile smiley za kupiga nduru.
Yani alikuwa anamaanisha maanake Zari si amekuwa ambassador wa what tourism, wa hiari. Hapa ndio huyo alikuwa anamchekelea like why did she go to beg to be that for free? But anyway, she has to beg to be given such a post for free because so that she can be having a reason to come to Tanzania. Yani akuwe ndiye anapata sababu ya kuja Tanzania ili apate kiki, because without kiki mnajua mambo hayaendi. Yani it's the way it is anyway guys. So comments ni nyingi na siwezi maliza kwa leo. Yani comments kwenye mitandao ni nyingi sana, ni nyingi sana zinazoongea kuhusu Zari. So that's just a little of it. Na kwa sasa ni hayo tu mpenzi mbunge, na kuomba ama nakusii utoe maoni yako kwenye comment section, na pia kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa usisahau kusubscribe na pia kuweka on notification yako, na pia bila kusahau usisahau kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out kwa Irene.